Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinn fafasaqa an amri rabbih afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Tulisimamia hapo jana. Katika jumla tuliyoyasema, tulisema kwamba sura hii mna visa muhimu vitatu. Kisa cha kwanza, kisa cha Ashabul Kahfi. Kisa cha pili, kisa cha Musa na Khidri. Na kisa cha tatu, kisa cha Dhil Qarnaini. Sina shaka kimesomwa kisa cha kwanza, kisa cha Ashabul Kahfi. Na mbele yetu baada ya aya chache tu tutakutana na kisa cha Musa pamoja na Khidri. Lakini kabla ya hapo tulisema pia na mambo mengine matatu ya yule ghani anayejivunia utajiri wake, mwingine pia maisha ya dunia si sehemu ya kuitegemea, na jambo la tatu kibri, ambao kimewakilishwa na kisa cha Ibilisi kukataa kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. Na hapo kwenye tukio la Ibilisi kukataa kumsujudia Adam ndipo tulipomalizia jana. Tulisema wa idh qulna lilmalaika, kumbuka Muhammad na uwakumbushe watu wako pale tuliposema kuwaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wote wakasujudi, illa Iblis, isipokuwa Iblis. Na huyu Iblis yeye kana minal jinn, alikuwa anatokana na majini. Yeye fafasaka an amri rabbih, akatoka kwenye taa, akaacha amri ya Mwenyezi Mungu Mola wake. Allah anawauliza wanadamu, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, je, mfanya Ibilisi na kizazi chake kuwa ndio vipenzi vyenu, min duni, na kuniacha mimi, wa hum lakum adu, hali ya kuwa Ibilisi kwenu nyinyi ni adui. Bi'sa lidhalimina badala, ubaya mno kwa washirikina kumfanya Ibilisi ndio badal wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikomea hapo. Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda. Ma ashhadtuhum, sikumshuhudilisha Ibilisi na kizazi chake. Ma ashhadtuhum, sikuwashuhudilisha wao Ibilisi na kizazi chake, khalqa samawati wal ard, uumbaji wa mbingu na ardhi. Wakati naumba mbingu na ardhi, Ibilisi na kizazi chake hawakuwepo, wakawa wao ni mashahidi juu ya kuumbwa kwa vitu hivyo. Wala khalqa anfusihim, wala uumbwaji wa nafsi zao pia sikuwashuhudisha. Hawakuwepo Ibilisi na kizazi chake wakati Allah subhana anaumba mbingu na ardhi, wala hakuwepo Ibilisi na kizazi chake wakati Allah subhana anawaumba wao wenyewe, yeye Ibilisi na kizazi chake. Kisha akamalizia kutuambia wama kuntu muttakhidha almudillina aduda. Wama kuntu, Allah anasema na sikuwa mimi, muttakhidha almudillina, ni mwenye kuwafanya wale wanaopotosha watu. Adalla yudhillu, amepoteza, anapoteza, na ism fa'il yake ni mudhill, mwenye kupoteza. Sikuwa mimi Ni mwenye kuwafanya wale mudhillina, wenye kuwapoteza watu, aduda, kuwa ndio wasaidizi wangu. Kazi ya shaitan, kazi ya Ibilisi na kizazi chake ni kupoteza watu. Allah anasema shaitani na kizazi chake, Ibilisi na kizazi chake si wasaidizi wangu, sikuwafanya wao kuwa ni aduda, wasaidizi wangu katika mambo yangu yote. Na hapo panapatikana angalizo, kama hawa hawajui namna nilivyoumba mbingu, hawajui namna nilivyoumba ardhi, hawajui wao wenyewe wameumbwa vipi, inakuwaje ninaabudiwa mimi na wao pia wanashirikishwa katika kuabudiwa kama ninavyoabudiwa mimi, hali ya kuwa wao sio wasaidizi wangu katika mambo yangu yote. Wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, na sikuwa mimi ni mwenye kuwafanya wale wenye kuwapoteza watu kuwa ni wasaidizi. Sikuwaonesha siri zangu za uumbaji, ma ashhadtuhum, sikuwaonesha siri zangu za uumbaji kipindi naumba mbingu, wala kipindi naumba ardhi, wala kipindi nawaumba wao wenyewe, na wala pia sikuwapa wao mambo muhimu wanayo wao tu, viumbe wengine hawana, ili kwa miza na hizo sifa za pekee na wao wastahiki kuabudiwa. Kule nyuma, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya min duni, hao hawana kitu cha pekee, ni viumbe kama walivyo viumbe wengine. Kwa nini aabudiwe yeye na kizazi chake, na wala sio wanyama na vizazi vyao, na wala sio ndege na vizazi vyao? Wote hao ni viumbe kama viumbe wengine. Kama unavyoona wadudu hawastahiki kuabudiwa, ndege hawastahiki kuabudiwa, wanyama hawastahiki kuabudiwa, na shetani pia, jini haruhusiwi kuabudiwa. Ma ashhadtuhum, sikuwashuhudiza wao, khalqa samawati wal ard, uumbaji wa mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala uumbaji wa nafsi zao. Wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, na sikuwa mimi ni mwenye kuwafanya wale wapotoshaji wa watu wawe ndio wasaidizi kwangu mimi. Wa yauma yaqulu, nakumbuka ya Muhammad siku ambayo Allah atasema kuwaambia makafiri, nadu shurakai, waiteni wale washirika wangu. Si mnasema nina washirika katika kuabudiwa? Wao mmewaabudu kama mnavyoniabudu mimi. Ndugu wanadarsa, na tunaposema ibada hatuna maana lazima huo unasujudi kwa ajili ya, ni kunyenyekea na kutii maamrisho ya yule, hiyo ndio tunayoiita ibada. Pale unaponyenyekea anachokisema jini, unapotii anachokisema jini, sawa na vile unavyonyenyekea anachokisema Mwenyezi Mungu, sawa na vile unavyotii anachokisema Mungu, na wewe pia yule jini unamwabudu. Sasa wale si mnawaabudu kama mnavyoniabudu mimi, si wanashirika, wanaushirika katika kuabudiwa? Basi wa yauma yaqulu, kumbuka Muhammad, siku ambayo Allah atasema kuwaambia makafiri, nadu shurakai, nadu shurakai alladhina, waiteni wale washirika wangu ambao zaamtum, mliodai kwamba wao ni waombezi wenu. Zaamtum, ambao mmedai wao ni waombezi wenu nyinyi. Na hapo wanakusudiwa washirika wenyewe ni kila yule aliyoabudiwa asiyokuwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Fada'uhum, watawaita, falam yastajibu lahum, na wala hawatakuwa na uwezo wa kuwaitikia. Falam yastajibu lahum, hawatowaitika, hawatakuwa na uwezo wa kuwaitika. Waja'alna bainahum mawbiqa, waja'alna bainahum mawbiqa, tutafanya kati yao Kuna sehemu ya kuangamia. Mawbiq ismu makan, makanu sehemu ya kuangamia. Wabaqa yabiqu, kama ilivyo waada yaidu, maw'id mawbiq. Waja'alna bainahum mawbiqa, na tumefanya kati yao kuna eneo watakaloangamia. Kwa maana wale wanaoabudu wataingia motoni, na wale wanaoabudiwa wakiwa wameridhika kule kuabudiwa na wao pia wataingia motoni na wataangamia wote hapo sehemu hiyo ya Jahannam, waliyadhu billah. Waja'alna bainahum mawbiqa. Ila hili litawahusu wale walioridhika kuabudiwa, maana kuna wengine wanaabudiwa lakini wenyewe hawaridhiki kuabudiwa. Kwa mfano Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam anaabudiwa, lakini kalla, yeye mwenyewe haridhiki kule kuabudiwa. Kwa sehemu watakapokuja watu kuangamia, wanayeabudu na wanayeabudiwa, yeye hayumo kwa sababu hakuridhika kule kuabudiwa. Uzair anaabudiwa, lakini yeye hatokuwemo katika wale watakaoangamia siku hiyo, sababu yeye hakuridhika kule kuabudiwa na walio katika mfano wa hao. Wa yauma yaqulu, nakumbuka siku ambayo Allah atasema kuwaambia makafiri, nadu shurakai, waiteni wale washirika wangu, alladhina, ambao zaamtum, nyinyi mmedai kwamba hao ni waombezi wenu. Zaamtum ay zaamtum annahum shufaaukum, mmedai kwamba wao ndio waombezi wenu. Wakiambiwa hivyo, fadauhum, watawaita, lakini wakiwaita, falam yastajibu lahum, hawatowaitika. Waja'alna bainahum mawbiqa, na tumewafanyia, tumewajaalia, tumewawekea wote wawili, wanayeabudu na wanayeabudiwa, makundi yote hayo wana sehemu watakapokwenda kuangamia, ambao ni moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Waraa almujrimuna an-nara, waraa almujrimuna an-nara, na makafiri watauona moto wa Jahannam ukiwa unawaka. Fadhannu, watakuwa na yaqini, annahum muwaqi'uha, kwamba wao watauingia ule moto. Dhanna hapo yenye maana ya yaqini, kama kule ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Dhanna pale yenye maana ya yaqini, na hapa dhanna ina maana ya yaqini. Waraa almujrimuna an-nara, na wale makafiri waliofanya makosa hapa duniani wakaacha kumwabudu Mungu wakaabudu vingine, watauona moto. Na hizi zinazokuja kwenye muundo wa madhi, kwenye jambo ambalo litatokea baada yake lakini bado halijatokea, wanaabiri kwa madhi litahaquqi wuqu'i, litahaquqi wuquihi, sababu kutokea kwake ni jambo la uhakika. So kiyama chenyewe bado, lakini taabiri iliyokuja sio wayara, la waraa, kana kwamba tayari wameshaona, lakini kwa sababu ni uhakika kule kuona wataona, Allah akasema waraa almujrimuna an-nara, makafiri watauona moto. Na hii ni maeneo mengi, hata ujaji wa kiyama Allah subhanahu wa ta'ala alipouelezea katika surati Inna alisema ata amrullahi fala tastajilu, kitakuja kiyama na wala msiharakishe. Lakini kule kuja kwake, kwa sababu ni kwa uhakika, Allah hakusema wayati, hakusema yati, alisema ata amrullah, ameabiri kwa madhi litahaquqi wuquihi, kwa sababu ya uhakika wa kule kutokea kwake. Na hapa pia waraa almujrimuna an-nara, na makafiri watauona moto kwa macho yao. Ru'ya, tuna ru'ya aina tatu. Kuona ru'ya kuna aina tatu. Kuna ru'ya basaria, kuona kwa macho, Nimemuona fulani pale, umeona kwa macho. Kuna ru'ya ya pili, ru'ya manamia, kuona ndotoni.
Usiku nimeona moja, mbili, tatu, kwa maana ameota. Na ru'ya ya tatu, ru'ya qalbia i'tiqadia, kuona kwa maana kuitakidi na kuamini hivyo, kama tunavyosema kwenye masala haya, yara Abu Hanifa kadha, Abu Hanifa anaona kadha, wa yara Shafi'i kadha, Shafi'i anaona kadha, sio kwa macho yake, la, ndivyo anavyoamini yeye na ndivyo anavyoitakidi. Kwa hiyo ru'ya ziko tatu: ru'ya basaria, kuona kwa macho haya kama unavyoona hii ina rangi ya bluu, umeona kwa macho yako, ru'ya basaria. Nyingine ru'ya manamia, kuona usingizini, kama ile ya Yusufu, inni ara, kama ya Yusufu au ya Ibrahimu, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, inni ara fil manami, nimeota usingizini. Au Yusufu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviota hivyo mimi vikinisujudia. Kwa ile ru'ya ni manamia, na ru'ya nyingine qalbia i'tiqadia. Ru'ya qalbia i'tiqadia, mtu anavyoamini yeye. Hii ndio rai ya Imamu Shafi'i. Hadha ma yara al-Imamu Shafi'i fi hadhihi al-mas'ala, hivi ndivyo anavyoona Imamu Shafi'i katika masala haya, sio anavyoona kwa macho yake, la la, sio anavyoona usingizini, ndivyo anavyoamini na ndivyo anavyoitakidi. Sasa hapa imekuja raa, wa raa almujrimuna an-nara. Ru'ya hii ni ru'ya basaria, ru'ya ya hapa ni ru'ya basaria, na makafiri watauona moto kwa macho yao. Wa raa almujrimuna an-nara, na makafiri watauona moto kwa macho yao ukiwa unawaka. Wakiuona fadhannu, watakuwa na yaqini. Dhanna hapa yenye maana ya yaqini, watakuwa na uhakika kwa ule na yale tuliyoyatenda, annahum muwaqi'uha, kwamba wao watauingia moto ule tena hivi punde. Walam yajidu anha masrifa, na hawatopata kwenye moto ule cha kuwaondoa. Masrifa insirafan au makanan yansarifuna ilayhi, hawatopata pa kuondokea, pa kukimbilia. Watakuwa na uhakika tutaingia na hapana pa kwenda. Hizo ni habari zinazohusiana na watu ambao hawatokuwa tayari kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende tukasali, hayuko tayari. Tufunge, hayuko tayari. Tutoe zaka, anagoma. Bwana, swala utaratibu wake ni huu, anabuni wa kwake. Ukaidi huo ndio ijram, ndio makosa tunayoyazungumza. Allah tulinde tusiwe katika hao. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin, tumekariri. Walaqad sarrafna, kwa hakika tumekariri, kwa hakika tumerudia rudia, fi hadha alquran, katika Qur'ani hii, kwa maslahi ya watu, linnasi, kwa maslahi ya watu, min kulli mathalin, kila aina ya mfano, mifano mbalimbali tumeirudia. Walaqad sarrafna, kwa hakika tumerudia rudia. Sarrafa yusarrifu, kwa hapo ilipo kararna, walaqad kararna au walaqad awradna, tumeleta. Walaqad sarrafna, kwa hakika tumeleta kwa wingi au tumekariri sana. Fi hadha alquran, katika Qur'ani hii, linnasi, kwa maslahi ya watu, min kulli mathalin, kila aina ya mifano. Lengo ili watu waweze kuzingatia. Lengo mtu kama hakuelewa hapa ataelewa pale, kwa sababu wanasema wabil mithal yattadhihu almaqal, kwa kutoa mfano ndio huwa wazi yanayosemwa. Wa bilmithal yattadhihu almaqal, kwa kutoa mifano ndio huwa wazi yanayosemwa. Allah akatoa mifano maeneo kadhaa, wa tilka alamthalu nadribuha linnasi, wazidi maeneo kadhaa mifano. Allah ameitoa hiyo kwa maslahi ya watu, sio kwamba alikuwa anafanya amependa tu. Mara alete mfano wa mbu, mara alete mfano wa nzi, mara alete mfano, kila aina ya mifano. Waumini huwa wanaamini ile mifano na wanaifanyia kazi ile mifano wanayoambiwa. Ama makafiri wao wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, hivi mifano kama hii Allah ndo anakusudia nini? Walaqad sarrafna, kwa hakika tumekariri, tumerejea rejea, fi hadha alquran, katika Qur'ani hii, linnasi, kwa maslahi ya watu, min kulli mathalin, kila aina ya mfano. Lakini kwa bahati mbaya, wakana alinsanu akthara shay'in jadala, na amekuwa mwanadamu kwa maumbile yake, wakana alinsanu bijibillatihi au hasaba jibillatihi, mwanadamu amekuwa kwa mujibu wa maumbile yake, akthara shay'in jadala, ni mwingi wa kujadili, mwingi wa kubishana. Kwa kubisha, bwana we, mtu akifa huko itakuwa hivi, nani aliyokwenda akarudi? Yani kila unalompa yeye lazima abishane. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala wama manaa an-nasa an yu'minu, na hakuna kilichowazuia watu kuamini, idh jaahumul huda, pale ulipowajia uongofu. Na huda hapa masdar imekuja kwa maana ya ismu fa'il. Idh jaahumul huda, idh jaahumul hadi, pale alipowajia muongozaji. Na hii kawaida Ahmad Shauqi anaimba anasema, wulida alhuda falkainatu dhiyau. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimsemea, kumuelezea na kumsifia, akasema wulida alhuda, umezaliwa uongofu. Anakusudia wulida alhadi, amezaliwa mtume kiongozi, falkainatu dhiyau. Kwa hiyo na hapa wama manaa an-nasa an yu'minu idh jaahumul huda, pale ulipowajia uongofu, kwa maana alipowajia kiongozi, kilipowajia kitabu chenye kuongoza. Masdari hapo yenye maana ya ismul fa'il. Wama manaa an-nasa, hapana kilichowazuia watu an yu'minu, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhana na mtume wake sallallahu alayhi wasallama, idh jaahumul huda, pale ulipowajia uongofu, alipowajia muongozaji, kwa maana mtume. Idh jaahumul huda, kilipowajia kitabu chenye kuongoza. Wayastaghfiru an yu'minu, wayastaghfiru, na kuomba msamaha. Hakuna kilichowazuia pia kuomba msamaha rabbahum, kwa Mwenyezi Mungu Mola wao, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, illa isipokuwa kilichowazuia wasifuate mwongozo ambao ni kitabu, ambao ni mtume sallallahu alayhi wasallam, na kilichowazuia wasiombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa an ta'tiyahum, isipokuwa ni kule kutaka kwao ziwafike wao sunnatul awwalin, taratibu zilizowafika watu wa mwanzo. An ta'tiyahum sunnatul awwalin illa talabu sunanina, isipokuwa kutaka ile mwenendo wetu na taratibu zetu. Hicho ndicho kilichowazuia. Kwa kawaida ukiwaambia jamani, hii jamani, Mungu anataka hivi na nini, ambia ah, bwana we. Walisema sehemu nyingine, in kana hadha huwa alhaqqu min indika faamtir alaina hijaratan min as-sama, kama kweli hii ndio haki Mungu uliyoitaka wewe, ndio hii anokuja nayo Muhammad, basi bora utunyeshezee mvua ya mawe. Huku ndiko na wao ndio hicho hicho, jamani, aminini kwa Mungu. Ah, bwana we. Muaminini mtume. Ah, bwana we. Ombeni msamaha kwa Mungu. Na bwana we. Wanasubiri na wao kiwafike kile kile kilichowafika watu wa mwanzo, antatiyahum sunnatul awwalina, kuwafika wao mwenendo wa watu wa mwanzo. Nako ni nini mwenendo wenyewe? Ni kuangamizwa wabishi na kuondolewa hapa duniani.
Watu wa Nabiiullah Saleh walipoambiwa waamini waliomba nini? Kama wewe kweli mtume wa Mungu, tuone ngamia anatokeza pale tena na mwanawe. Walipoletewa yule ngamia ikawa nongwa kwao, sababu hakiwezi kuja kitu afu kikakosa vigezo na masharti. Akaambiwa ngamia atakuwa na siku zake maalum za kunywa maji, akinywa ngamia nyinyi msiende kuchota kisimani, na nyinyi mtakuwa na siku zenu maalum za kunywa maji, mkienda nyinyi ngamia asiende kuchota maji. Ikawa nakama kwao, hatimaye wakamuua yule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, walivyomuua Mungu na wao akawaangamiza. Hizo ndio taratibu zilivyo. Watu wote wanapoambiwa wafanye jambo fulani wakigoma, kinachowajia ni kuangamizwa. Na wao hakuna kilichowafanya. Wama manaa nnasa, hakuna kilichowazuia watu an yu'minu, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idh jaahumul huda, pale kilipowajia kitabu chenye kuwaongoza. Tumesema masdari hapo kwa maana ya ism fa'il. Pale alipowajia mtume mwenye kuwaongoza, ulipowajia ule uongofu, hakuna kilichowazuia kuamini. Wayastaghfiru, na hakuna kilichowazuia kuomba msamaha rabbahum, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Mola wao, illa isipokuwa ni kitu kimoja tu, antatiyahum sunnatul awwalin, ni kule kutaka ziwafike taratibu zilizowafika watu wa mwanzo, ambayo ni kuhangamizwa. Au yatiyahumul adhabu qubula, au iwajie wao adhabu waziwazi. Au antatiyahumul adhabu, au iwafike wao adhabu qubula ayanan, qubula waziwazi, tena iwe inawaelekea qubula, ndio maana ikaja qubula, adhabu inawaelekea wao, sio wamekaa iwazamfamie, inawajia adhabu. Kama kweli ije hiyo adhabu, aya tuone moja, kama kweli ije, ndio wanachokingoja wao. Au antatiyahumul adhabu qubula, au kwa maana ya qubula faj'a, ghafla, iwajie adhabu ghafla. Wama nursilu almursalina illa mubashirina wa mundhirin, hatupeleki mitume kwa watu isipokuwa kutoa taarifa njema kwa Waislamu kwamba mtapata thawabu mkitekeleza mnayoagizwa, wa mundhirin, na kuwaonya makafiri na maasi kwamba watapata adhabu kama watapinga yale wanayoambiwa. Wama nursilu, hatupeleki almursalina, mitume. Arsala yursilu, mtumaji, mursilu, mtumwaji, mursalu. Allah anasema wama nursilu, hatupeleki, hatutumi. Yeye Allah ndo mursilu. Almursalina, hatupeleki mitume, hatupeleki, hatutumi mitume, illa isipokuwa kwa mambo mawili tu. Tunawapeleka wakawe mubashirina, wenye kutoa taarifa njema, wenye kutoa bishara. Ukisikia neno bishara linatumika, hiyo ni taarifa njema. Lakini inapokutajwa bishara alafu ikaja taarifa mbaya, hiyo inaitwa tahakumu, kumkejeli mtu, kumkebehi. Nakwambia mtu bwana, wewe mambo yako safi bwana, jana umekula daku au ugali na ndimu, mambo yako safi bwana. Ni kweli safi hiyo, lakini umetumia mambo yake safi kwa ajili ya kumkejeli. Daku yako bwana, ugali na ndimu, mambo yako wewe poa bwana, ndio poa hivyo. Sasa hiyo kumwambia mambo safi alafu ukampa kitu kinyume na vile, hiyo inaitwa tahakumu. Kwa bishara ni tamko linalotumika kwa ajili ya mambo mazuri, lakini unapoona tamko hilo limetumika kwa ajili ya jambo baya, hapo inaitwa uslubu at-tahakkum. Wabashirhum biadhabin alim, bishara, wape taarifa njema kwamba watapata adhabu inayowaumiza. Umeona bishara, lakini hapo imetumika kwa njia ya tahakkum, kumkejeli mtu. Utapata adhabu, alhamdulillah, bismillah, mashaallah, utaadhibiwa hivi punde. Hiyo ndio bismillah mashaallah, kuadhibiwa, lakini unamkejeli mtu. Sasa hiyo ndio bishara. Lakini bishara maana yake halisi kwa hapa, illa isipokuwa mitume hao mubashirina, wakawa wenye kutoa taarifa njema kwa waumini kwamba mtapata rehema za Mwenyezi Mungu, mtapata thawabu na mtapata kadha. Wa mundhirin, na wenye kuwaonya Wenye kuwatahadharisha maasi na makafiri wasije kupata adhabu itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayujadilu alladhina kafaru bilbatili liyudhidhu bihi alhaqqa. Wayujadilu, na wanajadili, wanabishana kina nani? Alladhina kafaru, wale wanaompinga Mwenyezi Mungu na kumpinga mtume wake sallallahu alayhi wasallama, bilbatili, kwa kutoa na kupendekeza hoja za batili, na lengo ni kichwa ngumu tu, sio kwamba kweli hawajui, wanafanya vile mukabara au inada. Wayujadilu alladhina kafaru, wanajadili wale makafiri, wanajadiliana na mitume bilbatili, kwa kupendekeza hoja za batili, biiqtirahati alayati mukabaratan, kwa kupendekeza dalili mbalimbali kwa kichwa ngumu tu, lengo liyudhidhu bihi alhaqa, liyudhidhu bihi, ili waiondoe kwa hii batili, waiondoe alhaqa, liyudhidhu, ili waibatilishe, bihi, kwa hii batili wanayoileta, alhaqa, wabatilishe haki.